Egypt.
Thank you very much. What is your name?
My name Hussein Muhammad.
Mashallah, mashallah, that is good.
Yeah. What is your name?
My name is Faisal Al Amoudi.
Faisal Al Amoudi. Welcome Egypt.
Thank you very much.
And welcome here your mosque, your Azhar.
Thank you very much.
You are welcome.
Jazakallah khair.
Yeah, where your country?
My country is Kenya.
Kenya. This is your friend, your Egypt.
Of course.
I have your brother.
Yeah, we are brother.
Yeah, sure, sure.
Yes, we are brother.
You're Islamic? Yeah, good.
Alhamdulillah, I am Muslim. I am practicing Muslim.
Muslim, very good. Very good.
Okay, hapa I will الآن هتكلم شوي أنا باللغة السواحلية.
Your family, your come. Okay. ماشي.
تمام.
Okay.
Hivi sasa tuko msikiti wa Al-Azhar, na huu msikiti wa Al-Azhar uliasisiwa na Fatimiyun, na hawa Fatimiyun ilikuwa ni mwaka wa 970, na kukawa kuna swaliwa swala tano, na hawa Fatimiyun kwa kweli ni Mashia, kwa hiyo msingi ulikuwa ni wa Kishia. Hali hiyo ikaendelea kwa muda mrefu mpaka mwaka wa 1171. Mwaka wa 1171 alikuja Salahuddin al-Ayyubi, akaja kuifungua hii Misri na akawaondoa Fatimiyin hapa mahali, na akasimamisha swala ya Juma, akaiondoa ili kupunguza ushia uweze kushuka chini, na akafungua madrasa nyingi ndogo ndogo ili watu waanze kusoma usuni, na usuni hapo ukarudi tena na ukapata nguvu. Hali hiyo ikaendelea mpaka kukaja wakati wa uongozi wa kina al-Mamluki. Hawa Mamluki waliposhika mahali kama hapa, wakapanua kazi ya huu msikiti na wakarudisha swala ya Jumaa ikawa yaswaliwa sasa baada ya kukatika miaka mingi sana.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Na katika jambo zuri walilofanya hawa Mamluki ni kuwa walianzisha madrasa ndani ya Azhar. Kukawa kuna hizi arwiqa ambazo kwamba ziko upande wa kushoto, kuna Ruwaqil Atrak ambao kwamba wakiishi watu wa kutoka sehemu za Asia kama Turkia na nyinginezo, na pia kulikuwa kuna Ruwaqu Sham wakikaa wa Palestine na wa kutoka Syria na kutoka Jordan na sehemu hizo. Kulikuwa hata pia kuna sehemu ya Waafrika pia walikuwa wana room yao, yani kama domes hizi, walikuwa watu wakija kutoka kila nchi wakikaa hapa wakisomeshwa hapa ilmu mpaka wakimaliza ilmu. Na walikuwa wanasomesha marhala tatu. Kuna marhala ya kwanza ni marhala ya mtu anapoanza kusoma ilmu. Akimaliza hapo yuingia katika marhala ya pili ya mutawasita ya katikati, akipata ulama ambao kwamba wanajiweza zaidi. Akimaliza hapo yuingia katika marhala ya mwisho sasa, ambao kwamba anapata wale ulama waliokuwa wameshiba ilmu, maulama wakubwa wakiwasomesha, wakiita jahabidha alulama. Akimaliza mtoto masomo kisha yuwakaa na mwalimu yuanakishiwa. Baada ya munakasha akipatiwa ijaza, ilikuwa hakuna shahada wakati huo. Hapo sasa ndio mtoto anakuwa amemaliza masomo yuarudi kwao. Kwa hiyo kwa kweli hapa tuko mahali ambapo kwamba palianza wakati wa Fatimiyun ilikuwa ni 1970 na leo twarekodi ni 2022. Kwa hiyo ni miaka mingi sana, twazungumza jambo ambalo kwamba lina miaka 1000 na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu sasa amepahifadhi mahali kama hapa. Da'wa ni ya Ahli Sunna wal Jamaa inayopelekwa tena yenye wasatia, hakuna mambo ya extremism wala radicalization. Wamehifadhi dini vizuri kwa madhahib manne, madhhab ya Hanafi na madhhab ya Maliki na Shafi'i na Hanbali na aqida ya Ash'ariyya na Maturidia, ambayo kwamba ndio aqida sahih iliyopokelewa na ulama na ulama kutoka nyuma. Inshallah Mwenyezi Mungu atapahifadhi zaidi mahali kama hapa, apabarikie na wenye kusimamia mahali kama hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin.